Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza.
Leo tarehe 17 ya mwezi wa 12 2024 tumekuja tumefiwa na mwanachama wetu Evans Albert ambao tumekuja kumzika hapa Bunju A, mtaa wa Burumawe. Hakika niwape pole wana Umababu kwa sababu wiki iliyopita tulifiwa tena, tulikuwa na msiba wa mke wa dereva mwenzetu mzee Timos, lakini siku moja tena baadaye tukafiwa na mama yake kiongozi mwenzetu Venance Mosha. Lakini leo tena ni mwendelezo wa matukio ambayo tuko katika mwezi wa 12, umekuwa ni mwezi mgumu kwetu kama Umababu, lakini wape pole wana Umababu na tujipe moyo. Tunaamini bado Mungu yuko pamoja na sisi, tutavuka kwenye kipindi hichi kigumu. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru wana Umababu ambao tunaona ya kwamba wameshiriki kutoka mwanzo maandalizi ya chakula kwenye msiba Bwana Evans Albert, lakini vile vile wamenunua sanduku kuona kwamba wanamstiri mwenzao. Lakini si hivyo tu, tunatambua mwenzetu ameacha mtoto mdogo, tumekabidhi rambirambi ya shilingi 500,000 kwa ajili ya kuhendo msiba. Lakini tumewakilisha na pole za Mheshimiwa Daktari Josephat Gwajima kama mlezi wetu kwa familia ya Bwana Evans na kwa wanachama wa Umababu na kwa Watanzania wote, ndugu jamaa na marafiki. Baada ya hayo basi, Mheshimiwa mbunge ametoa pole sana kama mlezi wa Umababu na anatutakia faraja katika kipindi hichi kigumu. Amani ya Roho Mtakatifu izidi kuwa pamoja na sisi. Basi niwape pole wana Umababu, niwape pole familia, pole watu wote. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Ismail Abdalla, ni mwenyekiti wa kamati wezeshi. Napenda kutoa salamu za pole kwa ndugu, majamaa na marafiki. Mimi kama mwenyekiti wa kamati wezeshi tulikuwa mwanzo mwisho, tulikuwa sisi kama kamati wezeshi tulikuwa tukishirikiana na ndugu na majamaa mpaka kufika hapa. Tunatoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante sana kwa niaba ya kamati wezeshi na wana Umababu, tunashukuru sana.
Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi.